Kwenye msiba wa Salome Sokoni, na nimekutana na Mama Monalisa hapa, na ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na Salome, lakini tutafahamu mengi pia kutoka kwake, namna ambavyo amemfahamu na alivyokuwa akiishi naye kwenye maisha ambayo kwa wapo kwenye sanaa ambayo amekuwa akiifanya. Mama, kwanza pole na msiba.
Asante sana.
Kwa upande wako umemfahamu vipi Salome Sokoni na una kipi cha kumzungumzia kwa uchache tu?
Mara ya kwanza mimi nilimfahamu kupitia TV kama ambavyo wewe umemfahamu, na kutoka hapo tukaanza tu, sijui kikawaje, kukaa na magnet tu imeshika, tukaanza kuwa na urafiki wa karibu. Kutoka pale basi ikawa tu ni rafiki. Lakini kuna kitu ambacho ukifahamu kuhusu Salome ni kwamba wakati mimi nafanya kazi Radio Uhuru, nilikuwa natangaza kipindi cha filamu, nilipoondoka nikaamua kumwachia yeye. Nikamwita, nikamweleza nia yangu. Hajawahi kufanya kazi kwenye redio, kwa hiyo akawa na uoga. Akasema mimi nitaweza kweli, sitaweza? Mimi nikamwambia mimi nitakufundisha. Katika hichi tunachokijua, lakini nitakufundisha. Kwa hiyo nikamjenga, nikampa courage kwamba unaweza na nini, nikampa nani hints mbili mbili tatu pale, nikamwambia kwa wiki ya kwanza nitakumonitor. Kwa hiyo wiki ya kwanza nikamonitor, akawa anafanya vizuri. Wiki ya pili na tatu nikamwambia basi endelea. Yeah. Kitu kingine labda hamjui kuhusu Salome, tulikuwa tukiitana wenyewe Kampunyoko. Nilikuwa nikimwambia Kampunyoko ndo jina lake, yani kampe mama yako.
Okay.
Yeah.
So ni nini hasa, sababu tayari ni pengo kwako kutokana na kwamba zile interactions za hapa na pale, kutaniana, nini hasa ambacho utakimisi kutoka kwake, na labda kuna kipi ambacho kikikumbuka kinazidi kukupa machungu kutokana na hiki ambacho kimefanyika leo?
Ni vingi sana. Yani kutokuwepo kwake ni pengo ambalo yani tunasemaga pengo lisilozibika, eh? Ni kweli pengo halizibiki hata kwa chochote kile. Lakini kukosekana kwa Mama Abduli kwangu, yani naona kwanza nahisi kuna kitu hapa kinanisonga hivi ndani humu, nasikia maumivu makali ambayo sijui nayatoaje, unaona. Najitahidi kuonyesha smile nje, lakini ndani kwangu nazidi kuungua sana. Yani nimemiss sana.
Kwanza mama alifungua milango ya sanaa. Amefungua milango ya sanaa, lakini unapomzungumzia Mama Abduli unazungumzia watu ambao walikuwa na miko na maadili kama mwanamke, kwa sababu Mama Abduli sio wa leo, ni kitambo. Kwa hiyo alikuwa na maadili kwenye sanaa. Sasa hivi sanaa yetu imeingiliwa, hata maadili sio ya hivyo. Kila mmoja ana ubunifu kwenye mavazi ambayo haifundishi kwenye jamii. Pengo mojawapo ambalo mama ametuachia ni muigizaji ambaye alikuwa, waigizaji wengi wa kike wanaigiza kama anavyoigiza Omotola, Genevieve. Yeye alikuwa na uhalisia wa kwake yeye kama yeye. Lakini usia wangu kwa wasanii, tusisubiri mtu kafa ndio tukaanza kuchangishana. Pindi na kati anaumwa, tulibidi kabisa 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 kama tunaweza, kwa sababu ukipiga hesabu za watu wote hapa waliokusanyika kuja kumzika mama, tungejikusanya hata kuchanga kwa 1000 moja, 2000 mbili, 3000 tatu, sijui umenielewa. Basi tulikuwa kama Mwenyezi Mungu alimpenda huu mwezi wa kwanza au wa pili, basi inawezekana labda angepatiwa matibabu ingempeleka hadi mwezi wa 12 mwakani. Kwa hiyo tujikite sana msanii anapopata matatizo, hata kumhudumia kwenye maradhi yake, nadhani ndio jambo sahihi. Lakini tusijikite kujitoa Instagram, RP, tutakukumbuka daima, wewe ulikuwa ndugu yetu, wewe bila wewe tusingeweza. Ulienda hospitali, ulishirikiana na familia. Tunajikosha kwenye Instagram kuliko kujikosha kati mtu anaumwa. Kwa hiyo bado tuna matatizo hayo.
Kifo cha Mama Abdul kusema kweli kinasikitisha taifa zima. Nadhani hata mwenyewe unaweza kuona kuna watu ambao ulikuwa katika maisha ya kawaida hujawaona. Sio wasanii tu, kuna watu wa kawaida, kuna watu wa kanisani, majirani na kadhalika. Sema kweli mama alikuwa ni mtu wa watu na ni maarufu kuliko tulivyokuwa tumetegemea, sababu alikuwa kwenye radio pia na kwenye television na kwenye tamthilia. Mimi mwenyewe nimewahi fanya kazi naye karibu kazi mbili, na tuliwahi kusafiri naye, nikaenda naye Mwanza kwenye shughuli maalum, na ni mtu ambaye unaweza ukasafiri naye ukaishi naye, hana bughudha ya aina yoyote, na ni mtu mwenye kujali watu wengine, na pia naweza kusema kwamba ni mpiganaji. Hicho ni kitu ambacho namueleza mtu yote, sababu pale ilikuwa tumefanywa mizengo fulani, hakukubali. Alizungumza, hakujali aliyoko mbele yake ni mkuu wa nini, mkuu wa nini, hapana, alizungumza na kweli ile haki yetu tukapata. Tangu siku nikaanza kumuogopa huyu mama, akasema ni kweli huyu ni kifaa. Simuiti jembe, maana jembe inabidi lazima apatikane mpini, lakini namuita kifaa. Ndio.